Kwa watoto wa Mudi, waambieni kama wanahitaji huu mziki, waambieni ile kombe. Yaani mimi ili niweze kuchukua ile kombe, nataka nikutane na mtoto wa Mudi. Nikikutana na Wazanzibari naweza nikawaonea huruma nikawacha ile kombe. Ila nikikutana na watoto wa Mudi kwenye fainali, mama mama mama, yani yule ndo nadunda. Yani mimi unajua watoto wa Mudi, raha yangu huaga napendaga mimi wanavyoteseka yani, wanavyosikitika. Maana wale akishinda tu timu ya mashabiki. Ila wakidundwa timu ya Mangungu. Kwa hiyo mimi huaga najisikia raha kweli kweli yani.
Wakishinda timu
Yani wale watoto wa Mudi wao wafuatilie mara nyingi. Wakishinda timu ya mashabiki, maana wala wana wanachama. Hakuna hata mwenendo, hata yule nani Egi mwenyewe hana kadi, Mzalamu hana kadi, yule anajiita pasi 10 yule hana milioni jana.
milioni bwana.
Hata hivyo wale pasi milioni, kuna pasi milioni mle, kuna pasi mbili mle, kuna pasi mbili tu. Anga mechi ya juzi waliocheza na nani wale? Mpaka ili tena wale ndio vibonde kushiria mbali. Tena nimekwambia hivi.
JKU wanaongoza ligi bwana Mzaramo, yani
Wamekwenda kukutana na timu mbovu mpaka ikabidi sasa magoli mengine wakawasaidia kuwafunga. Yaani ndani ya magoli matatu, lakini goli moja la JKU. Kwa hiyo ina maana ile mbili ujue, 2-1 ujue. Goli moja la JKU amejifunga. Yaani mpaka anawasaidia watoto wa Mudi. Na ndio maana nimekwambia ile timu ikishinda ya mashabiki, wakigongwa timu ya Mangungu. Yaani wale waeleweki, yani waeleweki kama bunduki yani. Mbele chuma nyuma mbao. Nimekwambia mtoto wa Mudi yule akitaka mimi nichukue ile kombe la Mapinduzi, namtaka mimi finali. Ila akitaka ile kombe mimi niliache pop niwache Wapemba kule. Nikutane na Mpemba kule. Ila nikikutana na mtoto yani nakumbuka tarehe 5 naenda kumnyoa tena naweza nikaongeza speed kidogo. Yaani baada ya 5G naweza nikamlamba hata 7 mimi. Hebu angalia kwanza nishamleta. Tena nimekumbuka. Tena nitakapokwenda kukutana kwenye finali ya Mapinduzi Cup, kuna mtu tumemsajili juzi ana hasira na watoto wa Mudi.
nani Shekani au Okra
Mama hapa Okula ana hasira na wale viumbe. Yaani unaambia ule kuna msemo kwamba ukimpiga teke chula usiseme umemkomoa, umemuongezea safari. Sasa wale watoto wa Mudi walimpiga teke Okula wakajua umemkomoa. Yaani alichokifanya yule chula kageukia kwa wananchi. Yaani hawajampiga hajaenda mbali. Yuko hapa hapa tena kaja kwenye timu yenye kihistoria. Angalia kwanza juzi akawa anapasha pale kusema jamani linaingia nini? Lakini tukasema tulia wewe. Kuna mtu atajipendekeza tu hapo katikati hapo. Sasa Okra juzi nimemsikia kwenye mtandao wake tayari anaposti. Anasema katika timu ambazo mimi nazihitaji kwa udi na uvumba na mali, hata goli kama la Tambo la mgono. Nakumbuka Tambo liwanyoaga ile goli. Tena kipindi hicho Tambo anatoka kwa watoto wa Mudi amemwacha kiza, wanasema mzee, tumekwenda kukutana Benjamin Mkapa pale kwenye ligi kuu. Unaambia Tambo akapiga ile viti vilivyongoka kama 800 hivi. Unaona bale?
kwa shuti lake moja.
Unaona shuti moja vimengoka viti 800 Benjamin Mkapa pale. Sasa Okra anakwambia mimi na jambo langu mimi. Sasa jambo lenyewe ni kule Zanzibari tuingie fainali. Sasa Okra anakwambia watoto wale hawana fadhila, mimi niliwafunga Yanga mpaka nikavua jezi ili ni watoto wa Mudi. Sijui tunaelewana sijui. Okra juzi kwenye mkurasa wake wa Instagram anakwambia watoto wa Mudi hawana fadhila, mimi mnamo kwenye mechi ya ligi kuu wakati kipindi hicho ndo anakuja kuja Okra niliwafunga Yanga ili waburudishe watoto wa Mudi mpaka nilivua shati watoto wa Mudi alitoka na burudika pale. Lakini matoto yale yalivyokuwa na tafadhila yakaniacha mimi. Sasa zile fadhila nataka nije niwaburudishe wana Yanga, mashabiki wa Yanga na wanachama wote. Anakuambia nina jambo langu mimi.
Anasema Simba wanasema kwamba kwao walifeli, nyinyi mmemchukua mtu aliyofeli bwana.
Wamefeli. Unajua unavyosema kwamba amefeli, unaangalia kwanza kocha. We kuna kocha walimletaga anaitwa Kuku Kishingo. Sina hisi huyu kocha mnamjua huyu. Anaitwa Kuku Kishingo. Alafu kuna kocha walimletaga anaitwa Chuck Norris. Yaani majina yao ya ajabu ajabu wale. Alafu kuna mwingine huyo alokuja kumtema juzi juzi huyu nani wanaita Robert.
Robertinho
Anaitwa nyoo ile umeongeza, anaitwa Robert, ana jina jepesi kama mgogo. Anaitwa Robert, ana jina jepesi kama mgogo. Anapewa tuzo ya kocha bora wa mwezi kama leo. Siku ya pili tunakutana tukamdunda afu kawauliza TFF, haya kocha wenu wa mwezi huyu hapo tumemlamba 5 huko. Tena walivyokuwa na fadhila, hawakumgeta nauli ya kwenda kupanda ndege. Wamemgea hela kimbinyingo kaenda Ambakae, kaenda kupanda Ambakae Mbezi pale. Alafu sasa basi sasa ukiona mitoto ile haina hata fadhila. Angalia sasa wamemtoa yule nani huyu ana jina jepesi kama mgogo huyu Robert mwenye jina jepesi kama mgogo. Sasa hivi naona wametuletea mpaka nani kocha ana majina ya mboga mboga, anaitwa Mchicha.
anaitwa Benchika, kocha bora barani Afrika.
Hiyo nimekwambia anaitwa Mchicha. Yaani hizo hemu mnazoongeza nyinyi, Benchika inatoka wapi? Sasa Benchika Toa bei inabaki ngapi? Si chicha. Kwa hiyo yule ni mchicha. Sasa tutakapokutana Mapinduzi kule, yule tunaenda kumgeuza na kwa spinachi yule. Anaonekana yule anakula sana mchicha, ndio maana wakamuita mchicha.
Yule ni kocha bora barani Afrika, kocha nafasi ya 3.
Kwani huyu Robert aliotoka, kwani walisema tena wakati anatua airport walienda kumpokea tena Ahmed Ally yule anayebaboja baboja yule. Akasema kwamba wana watoto wa Mudi mateso sasa basi. Sasa utakuwa mwendo wa mateka tu. Watoto wa Mudi mechi ya kwanza akatufunga. Huyo Robert huyo wakaanza kumpongeza. Tukaenda kule Tanga kule kwenye michuano ya Ngao ya Jamii, wakabeba kule, wakampongeza tena mpaka wakamnyanyua mpaka kwenye mabega, wakamweka mpaka kwenye machera, wakamsifia, wanasema kocha ili hapa mwamba huyo. We bwana we, Mungu swa sumana akasema mtakutana tu na miamba. Aya, tulivyokutana tarehe 5 chuma cha kwanza tunakwenda, wakasawazisha, wakasema kocha si ndio huyu bwana. Mama mama mama, huko mbele sasa tulimpelekea pira kifulu fumbi, unaambia zilipigwa nini za fasafasa zile, watu kaanza kuanikiza bado moja, ili watu tuona ni mwanangu nipe 5 bwana, mpaka dakika 90 kipenga kinakwenda kupulizwa. Kudada deke Roberto alikuwa anamsifia kala hamsa pale aka mkono. Wakati asubuhi kulivyokucha, nikamwambia wewe mambo vipi? Nikamwambia wewe lete mkono. Mambo vipi? Kakakakang. Siku ya pili yake namuona Robert anapanda mbakae yuko Mbezi kule ana pepe. Sasa huyu mchicha unaona tayari ashaanza kumsifia. Sasa nikiangalia katika mechi ambazo mechi ya kwanza akatoa sare pale. Unaona hapo hapo wametoa sare na nani wa Makonde wale mpaka ataka kuuana pale. Mechi ya pili na Mungu. Mechi ya pili kaja kucheza na nani wale? Nani wa Makonde? Kashona kijola pale. Unaona mechi saa 12 watu wamekuja kutoana Mangungu katolewa saa 6 usiku mpaka leo anavaa maelementi. Mechi ya tatu kaenda kutoa sare kule kwao kule nani Wydad. Kadundwa na Wydad. Alipokuja kugeuka huko amecheza sina nani wale. Kijola kingine.
Kamtandika Wydad goli 2 hapo.
Nimekwambia hivi. Sasa Wydad huyu ambaye alishinda kule moja ndio alivyokuja kukutana kwenye mechi ya juzi juzi chupili chupili, watoto wa Mudi wana mambo, wakafanya mambo mawili. Wakamloga yule Wydad, unaambia Wydad akitembea miguuni kama akafungwa matofali kukimbia, kimbia kila kia Mungu, mpira kiona naona kama tofali, mwisho wa siku akiukwepa mpira anaona, yani mpira unauona unakuja kabisa hivi. Ukija kuangalia vizuri hivi unaona tofali. Anaukwepa anaona. Sometimes unaweza kuona mpira upo kama paka, lakini ukija kuukwepa mpira unaona mpira huu hapa huu. Watoto wa Mudi wakatumia ukinyemba, akapulizia madawa mle vyumbani mle, wakatuma pesa kwenye Mpesa. Hawa hapa. Ukiangalia hata kufuzu kwao kuitia hatua makundi chupili chupili tu. Wale sasa hivi wanaitwa wazee wa kanuni. Mechi ya kwanza wametoka 2-2 na nani wale nani ilikuwaga Wanyasa wale. Wanyasa wale 2-2 kule. Walivyokuja hapa sare nyingine hapa. Kwa hiyo mechi ya kwanza, mechi ya pili sare. Kwa wale wanaitwa wazee wa kanuni. Ukiangalia kwenye michuano ya kimataifa wale wameingia kwa njia ya kanuni, sio vinginevyo. Kwa hiyo hawa wazee wa kanuni hawa timu ile bado sana. Na sio timu tu, kocha, uongozi mbovu, kocha mbovu, mashabiki wabovu, timu mbovu, wale wachezaji wazee. Sasa wanakwenda kukutana na kina Gift. Mama, jiuliza na mateso tunaoenda kumgia mtoto wa Mudi pale Zanzibar. Labda nikimbie maskini wa Mungu.
Bwana Gift alichaguliwa kuwa mchezaji bora mwenye nidhamu mechi dhidi ya Jamusi. Uliona hiyo?
Sasa mimi nimekwambia mimi mwanachama wa Yanga. Ninashindwaje kupata taarifa? Na wakati kule kwao kule sidhani katika michuano ile alocheza, sidhani kama kuna mchezaji yoyote ambaye, na sio Gift tu, hata nani mfungaji wa goli la kwanza. Rafiki yangu ule alikuwa Azamu, alivyotoka Azamu akaenda nje, anaitwa Faridi Musa Maliki. Wanasema ni bonge la mchezaji, tena huyu itakuwa enda akacheza na kina Fernandes. Bonge la mchezaji. Hata juzi nimechat naye, anakwambia vijana wa Yanga, goli la kwanza hilo, anasema endeleeni kula mtori, nyama ziko chini. Faridi Musa huyo, unaona bana. Angalia ile goli la kwanza imepigwa ile inaitwa pasi ile, mwendo wa kibatambuzi. Akamwambia bwana hapa sasa, mtangazaji anakuambia hapa msingi mbio. Bwana Faridi Musa alikuwa anakimbia kama boxer, akamwamba yule. Ndio hiyo dakika 7 zinaongeza hizo. Wale nao wanaomba kudwa za Mwenyezi Mungu ndani ya dakika 7 hizo nao wapate goli lingine. Wamekutana na mwamba kudadadeki. Amepiga kichwa kashamshange. Kila kitu anasema anakotagia mbayuwai. Unamjua mbayuwai? Atagiagi chini unajua, anatagiaga juu huko. Tukamaliza kazi pale. Wala kwambia ole wako chokoze mzigo. Na siku zote mimi nitaka kushangaa. Hivi toka lini mtoto akala chapati akamaliza? Mtoto yake andazi. Kwa wale watoto tuliwapa chapati wakachemka, yao ni andazi. Mtoto yake ni andazi, chapati hawezi kula sheke. Kwa tuambie, goma lile wanasema kwamba tumeshinda jana kwa chupili chupili, ile inaweza tukasema tumemtega KVZ. Sasa KVZ kesho Mikononi mwa wananchi tena kwa mara nyingine. Huku tuna pira Winome, pira Wiyangasule, pira baba mkanye mwanao, Black Footers. Sasa kesho Kevi Zaidi anaingia kwenye mfumo tena.
Bwana.
Pira Gamondi, pira Argentina.
Bila Gamondi.
Pira Gamondi, pira Argentina, pira Winome, pira Wiyangasule, pira baba mkanye mwanao, pira nenda kafie mbele ya safari.
Bwana.